Naam, basi mpendwa msikilizaji wa 103.3 Living Water FM Radio, mahali popote ambapo unaendelea kuitegea sikio kutoka hapa Kirumba Mwaloni, Tanzania. Hii ni 103.3 Living Water FM. Tunakukaribisha katika kipindi maalum. Hivyo popote pale ambapo unaendelea kutusikiliza, basi karibu sana kwa ajili ya kipindi maalum kutokea muda huu ambapo tutakuwa na wageni kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT katika kampeni ya kutoa elimu kwa vikundi mbalimbali ambavyo vinahusika na mambo ya kuchangisha fedha kama wanakikundi. Kampeni hii umekuwa ukiisikia mara kwa mara tangu siku ya Jumatatu. Hivyo siku ya leo tutakuwa na wenyeji wetu kutoka katika Benki Kuu ya Tanzania. Tutakuwa na wageni hapa, tutakuwa naye Dada Mary Ngasa, mkaguzi idara ya huduma ndogo za fedha, Benki Kuu kutoka jijini Dar es Salaam. Pia tutakuwa naye Hanifa Mzee, afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza, kitengo cha usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Hivyo mahali popote ambapo unatusikiliza, niseme tu ya kwamba karibu sana katika redio yako upate kufahamu habari hizi njema, na kama upo katika kikundi chochote kile, basi ni vizuri sana ukasikiliza kipindi hiki, maana ni kipindi maalum kwa ajili yako. Hivyo mkazi wa Mwanza ambaye unatusikiliza hivi sasa, na wewe mkazi wa Shinyanga, mkazi wa Musoma, mkazi wa Bunda, Kibara, maeneo ya Ukerewe, maeneo ya Geita, Sengerema, maeneo ya Karagwe, Kagera, Muleba, wote tunawakaribisha sana katika kipindi hiki. Baada ya dakika chache tutakuwa na wageni wetu hawa. Yako mengi mazuri ambayo utapata kuyafahamu kuhusiana na kampeni hii ambayo ni elimu kwa umma kuhusu usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, yani vikoba. Kwa hiyo wewe kama ni mwanachama katika kikoba chochote, basi kipindi hiki ni maalum sana kwako. Yako mengi mazuri ambayo utajifunza. Majina yangu naitwa Elisha Giligili na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Karibu sana sana.
Baba, wewe ni wa ajabu, unapokuwa na maswali mengi, wewe una majibu.
Tangazo. Benki Kuu ya Tanzania inawahimiza wananchi kufanya usajili kwa vikundi vyote vilivyoanzishwa kwa lengo la kufanya biashara ya huduma ndogo za fedha inayojumuisha ukusanyaji wa michango na utoaji wa mikopo kwa wanachama wao. Iwapo utakumbana na changamoto zozote wakati wa usajili au kwa maelezo zaidi, tafadhali wasiliana na afisa maendeleo ya jamii katika ofisi ya halmashauri iliyo karibu nawe kwa ajili ya msaada zaidi. Imetolewa na Idara ya Uhusiano wa Umma, Benki Kuu ya Tanzania.
Kama jinsi ambavyo umesikiliza tangazo hilo, tumekuwa nalo tangu tarehe 27 ya mwezi huu wa 9, siku ya Jumatatu. Ni tangazo ambalo limekuwa likitoa elimu watu wote ambao wako katika vikundi vya fedha. Yamkini uko kwenye kikundi cha vikoba na ulikuwa haufahamu kama kikundi hicho kimekwisha sajiliwa, basi kupitia elimu hii utafahamu nini faida za kuwa katika kikundi ambacho kimesajiliwa, kiasi kwamba hata kama changamoto zinapoinuka inakuwa ni rahisi kuweza kupata msaada. Kukuletea kipindi hiki maalum utakuwa nami Elisha Giligili nikiwa pamoja na wageni wangu ambao tuko na dada Mary Ngasa. Huyu ni mkaguzi idara ya huduma ndogo za fedha, Benki Kuu ya Tanzania kutoka kule Dar es Salaam. Lakini pia tutakuwa naye Hanifa Mzee. Huyu ni afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza, kitengo cha usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Wageni wangu niwakaribishe, karibuni sana.
Asante sana.
Karibu dada Mary.
Asante sana mtangazaji.
Dada Hanifa pia karibu sana. Ndiyo, ni siku nzuri, tunafurahi kuwa nanyi katika kipindi hiki maalum kwa ajili ya elimu kwa umma kuhusu usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha.
Tukiwa ndio kwanza tumepokea tangazo hili, tunataka kufahamu kwa kina. Dada Mary, swali letu la kwanza kabisa, nini hasa lengo la serikali katika kuvisajili vikundi hivi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kupata nafasi ya kufika hapa Radio Living Water FM kwa ajili ya kutoa hii elimu au kwa ajili ya kutoa hii hamasa kwa ajili ya wanavikundi sehemu mbalimbali katika jiji la Mwanza na maeneo mbalimbali ambapo Radio Living Water inasikika, ili waweze kufahamu taratibu, waweze kufahamu faida za usajili wa vikundi vyao vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Kwa kujibu swali lako, lengo kubwa la serikali katika kusajili vikundi hivi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, kwanza kabisa ni kuvitambua.
Okay.
Serikali inataka ivitambue vikundi hivi ili kuvifanya viwe endelevu. Wanatambuliwa kwa kupewa vyeti, wanatambuliwa kwa kusajiliwa, wanatambuliwa kufuata taratibu zilizoko ili wawe rasmi. Pili ni kuongeza upatikanaji wa huduma jumuishi za kifedha. Kikundi kitakapokuwa kimesajiliwa, kitakuwa kimetambulika kisheria, kitakuwa kina hadhi ya kisheria. Kwa hiyo zile huduma zinazofanya na kile kikundi zinakuwa ni huduma rasmi. Kwa hiyo ile huduma inapatikana kwa wale wananchi ambao wako ndani ya kikundi, wanakuwa ni huduma jumuishi, ni huduma ambazo zinaratibiwa na zinaleta faida ama zinaongeza mzunguko wa fedha katika ratiba au katika takwimu za kitaifa. Na pili pia kuna kuwalinda watumiaji wa huduma ndogo za fedha. Watumiaji hawa ni wanakikundi wenyewe. Watumiaji hawa ni kikundi chenyewe. Sasa wanalindwaje? Kwa kuwa wameshatambulika, kwa kuwa wameshasajiliwa, taratibu zao zinafahamika, uongozi wao unafahamika, katiba yao inafahamika. Kwa hiyo popote panapokuwa pana namna yoyote ile ya kutokuelewana, watakapokuwa wamesogea katika vyombo vya kisheria vya kiserikali, inakuwa ni rahisi kuwasaidia, kwa sababu tayari kinakuwa kile ni chombo rasmi ama ni kikundi rasmi kama ilivyo taasisi nyingine yoyote ya iliyoko hapa nchini. Alafu pia kuna kupata takwimu kwa ajili ya mipango ya kimaendeleo. Serikali kama tunavyofahamu huwa inatumia takwimu mbalimbali za maendeleo, takwimu za kiuchumi, takwimu za kijamii, takwimu za mzunguko wa fedha, matumizi ya fedha, upatikanaji wa fedha. Hizi zitatusaidia kujua ni wapi pana mapungufu, ni wapi pana matumizi ambayo yako chini, wapi panahitaji msaada, wapi ambapo labda utaratibu wao haujakaa vizuri. Kwa hiyo nguvu za kimaendeleo zinapangwa kutokana na hali halisi iliyopo. Na kwa sababu ni vitu vinakuwa tayari vinafahamika, inakuwa ni rahisi kwa serikali ama kwa nchi kupanga mipango yake kwa ajili ya watu wake. Lakini pia urasimishaji huu utaondoa umaskini katika jamii, na zaidi pia utachagiza ukuaji wa uchumi. Utaondoa umaskini kwa sababu gani? Tumeshawarasimisha hawa wanavikundi, tumeshazirasimisha zile shughuli zao. Kwa hiyo mtu anapata mkopo, anautumia, unamsaidia katika maendeleo yake, na kitendo kile kinakuwa ni rasmi, kinakuwa sio rasmi. Kwa hiyo kama mwananchi au kama mwanakikundi anafaidika yeye kama yeye, na mwanakikundi anapokuwa amefaidika inakuwa ni nchi imefaidika, kwa sababu ile ni Mtanzania, kwa sababu shughuli anazofanya ni zinachagiza maendeleo ndani ya Tanzania yetu, ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunakuwa tumefaidika wote. Kwa hiyo kwa mwisho wa siku mwanakikundi au wanakikundi wanakuwa wamenyanyuka kimaendeleo, kiuchumi, na ilikuwa imepunguza ama imeondoa umaskini.
Asante sana dada Mary Ngasa. Na msikilizaji ambaye unatusikiliza hivi sasa, kama ndiyo kwanza unaungana nasi muda huu kusikiliza 103.3 Living Water FM, kipindi hewani ni kipindi maalum kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Ni kuhusu elimu kwa umma kuhusu usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, yani vikoba. Serikali ya Tanzania kupitia sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 imevitambua vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha na huduma zinazotolewa na vikundi hivyo na kuweka utaratibu wa kuvisajili kupitia mamlaka ya serikali za mitaa katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa kutambua umuhimu wa vikundi hivyo, serikali imetoa muda wa hadi tarehe 30 Novemba mwaka huu 2021 kwa ajili ya kupokea maombi ya usajili. Kukuletea kipindi hiki uko nami Elisha Giligili, lakini pia niko na wageni ndani ya studio ambapo nipo na dada Mary Ngasa. Huyu ni mkaguzi idara ya huduma ndogo za fedha, Benki Kuu Dar es Salaam. Pia nipo na Hanifa Mdhee, huyu ni afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza, kitengo cha usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Tukiwa tunaendelea, ni faida zipi zinapatikana baada ya usajili wa vikundi hivi, dada Mary?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kikundi chochote kile kitakapokuwa kimesajiliwa, faida ya kwanza kabisa na faida ambayo ni kubwa kabisa, kwanza watakuwa wanatambulika kisheria. Watakuwa wamepata hadhi ya kisheria, kwa sababu usajili unapofanyika kukamilisha kabisa, wale wanakikundi wanapata cheti, wanaitwa ni certificate of registration kwa lugha nyingine. Wakishapata kile cheti, kile cheti kinawatambulisha mahali popote. Wanaweza wakaamua kwenda kukopa mahali kama kikundi fulani ambacho kinafahamika, ambacho kina cheti chake. Lakini pia faida nyingine kubwa ni kuwa na mfumo wa utaratibu na uendeshaji wa shughuli zao, ambao mfumo huo utakuwa na tija. Wanapokuwa wanafanya taratibu zote za usajili, kuna muundo unatakiwa wawe nao, muundo wa uendeshaji ama wa usimamizi wa kikundi chao. Watatakiwa wawe na katiba. Sasa faida mojawapo ni kwamba katika usajili, hata kama katiba yenu imekaa ndivyo sivyo, mtashauriwa katiba yenu itakaa vizuri kwa faida yenu nyie wana vikundi. Kwa hiyo pia hiyo ni faida ambayo ni muhimu sana, na hii itasaidia zaidi katika kuondoa migogoro, kwa kuwa kwa sasa hivi tunaona kabisa kuna vikundi vingi katiba hazieleweki au hata kama zipo hazijulikani, na hivyo kunakuwa kuna migogoro ya hapa na pale. Pia watakapokuwa wameshasajiliwa, watakuwa na uwezo wa kukopa katika taasisi yoyote ile ya fedha. Kwa maana hiyo watakuwa na uwezo wa kukua kiuchumi. Sio lazima wabaki na mtaji wao ule ule ama na michango yao ile ile, lakini wana uwezo wakaenda kwenye benki, wakaenda kwenye taasisi yoyote ile, wakakopa kwa ajili ya shughuli zao za kimaendeleo, na ile pia itawasaidia katika kuinua uchumi wa kikundi na uchumi wa mtu mmoja mmoja ndani ya kikundi. Pia kikundi kitakapokuwa kimesajiliwa, watakuwa na uwezo wa kupata mafunzo kutoka serikalini, kutoka katika wanahisa mbalimbali wa maendeleo. Serikali imepanga kabisa kwamba vikundi hivi visajiliwe, na vikundi vitakapokuwa vimesajiliwa, kuna haja ama kuna faida ya kuwaelimisha hawa watu namna ya kujiendesha, namna ya kukua, kwamba mmejisajili nyewe ni wanakikundi, labda mlikuwa 30, mnachangisha michango yenu mara kwa mara, mnakopeshana, mnakopa. Inaweza kafika mahali tukawapa mafunzo, tukaona hawa labda wakue, watoke katika level hii waende katika level nyingine. Kwa hiyo pia hiyo ni faida, kwa sababu kama tulivyosema, mtakapokuwa mnatambulika, mtakapokuwa mnapata haya mafunzo mara kwa mara, mtaona watabadilisha hata mitazamo yao na hata mienendo yao kutoka katika ile hali labda ya kukaa katika hali ya ukikundi tu, wakati nyinyi mmeshakuwa, mnaweza mkakua mkawa taasisi tofauti.
Okay. Na ni vikundi vipi hasa vinavyohusishwa katika usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha?
Asante ndugu mtangazaji. Vikundi vinavyohusishwa katika zoezi hili la usajili ni vikundi vyovyote vya kijamii vinavyofanya biashara ya huduma ndogo za fedha, ambapo wanapokea michango na pia wanatoa mikopo kwa wanakikundi. Na vikundi hivi tunasema visiwe na watu wana vikundi wasiwe chini ya 10 na wasizidi 50. Kwa hiyo ni kuanzia members wawe 10 mpaka 50.
Okay. Asante. Na vipi kuhusu mwitikio wa usajili kwa upande wa vikundi hivi?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa upande wa mwitikio wa usajili, mwitikio ni mzuri. Vikundi mbalimbali vimetoka na vimefanya usajili nchi nzima. Sio kwa mkoa wa Mwanza peke yake. Zoezi hili ni zoezi la nchi nzima, kwa maana ya Tanzania bara yote. Na tumekuwa tukiangalia mwenendo wa usajili. Tumeona watu wamejitokeza, wanasajili. Zipo changamoto za usajili ambazo tumezifanyia kazi, na mojawapo ya kuzifanyia kazi ndio kuja hii kuhamasisha na pia kuweka sawa taratibu na namna ya kusajili, ambapo kama tunavyoenda mbele dada Hanifa atazifafanua zaidi.
Okay. Kwamba mwitikio ni mzuri hadi sasa.
Mwitikio ni mzuri sana.
Vikundi ni vingi vimeshawasilisha maombi ya usajili.
Ni kweli.
Na zoezi hili ni la nchi nzima, Tanzania bara yote.
Ni kweli.
Okay, basi dada Hanifa, ni nyaraka zipi ambazo kikundi kinapaswa kuwa nazo kwa ajili ya usajili? Dada Hanifa Mzee ambaye ni afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza, kitengo cha usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha.
Asante ndugu mtangazaji, asante kwa nafasi hii. Tunakuwa na nyaraka mbalimbali katika kufanya jambo lolote, lakini katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na usajili ambao ni mzuri na ambao unaeleweka, ni lazima mwanakikundi au kikundi chochote kile cha kijamii cha huduma ndogo za fedha kiwe na nyaraka zifuatazo. Nyaraka hizi hazipungui 9. Kwanza kabisa lazima tuwe na jina la kikundi. Mtu anaweza kujiuliza, kwani sasa jina la kikundi si ni kitu kinajulikana? Hapana. Tunapaswa kuwa na jina la kikundi, na tunawahamasisha wananchi wetu wawe na majina ambayo yana utofauti, wasiwe tumezoea majina ya upendo, amani. Jina lile lile mnaweza mkalibadilisha mkaliweka katika lugha tofauti, aidha ya kabila na nini, lakini likawa jina ambalo ni tofauti. Kwa hiyo kila kikundi kikajulikana, kikawa na utambuzi wake. Na jina hili sasa halitaitwa Upendo tu. Sasa kama mnaitwa Upendo, maana yake sasa hivi jina lenu litaitwa hivi: Kikundi cha Kijamii cha Huduma Ndogo za Kifedha cha Upendo. Yaani jina lazima lianze na Kikundi cha Kijamii cha Huduma Ndogo za Kifedha cha Upendo. Baada ya kuwa na jina, tuna fomu namba 1. Fomu namba 1 ni nini? Fomu namba 1 tunaita ni azimio la wanakikundi kuanzisha kikundi. Yaani lazima muwe na azimio kwamba tunataka sasa tuanzishe kikundi, maanake tunakuwa ni rasmi. Kwa hiyo ni azimio, maanake azimio hilo litakuwa hiyo fomu inapatikana katika ofisi zote za kata, lakini na ofisi za halmashauri ya jiji, katika kitengo cha maendeleo ya jamii utazikuta. Hiyo fomu inakuwa wanakikundi wote ambao wameazimia sasa kuanzisha kikundi, ataorodhesha jina lake pale na atasaini kudhibitisha kwamba yeye amekiri kuanzisha kikundi. Hiyo ni fomu namba 1. Lakini vile vile tuna fomu namba 2. Fomu namba 2 ni mbadala wa kuandika barua ya maombi. Badala ya kuandika barua ya maombi utakuta fomu ya namba 2 ambapo pale itakuwa imejazwa kwa mkurugenzi na anwani kwenda kwa mkurugenzi wa jiji au mkurugenzi wa halmashauri fulani kwa kulingana na halmashauri husika. Na vile vile katika fomu ile mtajaza eneo lenu la biashara, yani eneo la uendeshaji wa shughuli zenu, kwamba sisi huwa tunakutana mtaa fulani, kata fulani, au eneo maarufu ambalo nyinyi mnakutana kwamba muweze kutambulika. Lakini vile vile mwishoni kuna sehemu ambapo watajaza viongozi, yani katibu, mwenyekiti, mweka hazina na mjumbe mmoja. Watasign, wataandika majina yao na kusign pale. Baada ya kuwa na hiyo fomu namba 2, tunakuwa na muhtasari kwamba sasa tumekaa kikao tukaazimia tutakuwa na ajenda zetu mle, tulifungua kikao lakini tukawa na ajenda kwamba tulijadiliana kuanzisha kikundi kwa ridhaa yetu. Maana yake kwa ridhaa yenu, maana yake mtatuambatanishia na mahudhurio ya watu wote na saini zao. Baada ya hapo tutakuwa na katiba. Katiba ambayo hii katiba itapitishwa na wanachama wote. Lakini katiba sasa sio kila mmoja atajiandikia tu vyovyote anavyojisikia yeye. Katiba yetu sasa tuna mwongozo wa namna katiba yetu tunataka iwe, lakini kwa kufuata mambo yenu yale yale ambayo mnajiendesha, namna mnavyojiendesha, lakini mjiendeshe vipi. Kwa hiyo katiba yetu tuna mwongozo wa namna ya kuandika hiyo katiba kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho, na katiba yetu ina sehemu 10.
Kuanzia sehemu ya kwanza itakwambia pale utangulizi, kuna sehemu ya pili itakuwa na mambo ya wanachama, anwani, majina, kila kitu. Lakini kutakuwa na masuala ya wanachama, tujue haki za mwanachama, ukomo wa mwanachama, sifa zake ili awe mwanachama, ufahamu wa muombaji mwingine kama ni muombaji mpya anataka kuingia katika kikundi ajue kwamba nikiingia taratibu ni 1 2 3. Lakini vile vile tutakuwa na masuala ya uongozi na utawala, kwamba uongozi wetu utagawanyika katika nyanja zipi na kila kiongozi atakuwa na sifa gani, lakini kila kiongozi atakuwa na majukumu gani. Lakini vile vile tutakuwa na swala ya mikutano ndani ya katiba kwamba mikutano yetu itaendeshwaje, kutakuwa na mikutano ya aina gani, aidha kuna mikutano ya dharura, kuna mkutano mkuu, kila mkutano utakuwa na ajenda zipi, itaelezwa pale. Lakini vile vile utakuwa mgawanyo wa hisa na ziada, kwamba tukishapata sasa tunagawanaje, kila mtu apate haki yake, lazima ielezwe ndani ya katiba. Lakini vile vile kutakuwa na masuala ya utunzaji wa kumbukumbu, kumbukumbu zote ikiwa ni kumbukumbu za maandishi, lakini kumbukumbu za fedha, fedha zinatunzwa benki, zitatolewa kwa namna gani, nani atakuwa mtia saini au watia saini watakoma baada ya muda gani, pesa zitatolewa kwa utaratibu gani. Lakini vile vile ndani ya katiba lazima tuelezwe namna gani migogoro itatatuliwa. Kwamba kuna utatuzi wa migogoro itatatuliwa katika nyanja hii na hii, na ikishindikana itaenda katika nyanja nyingine au kwenye mamlaka za serikali za juu. Lakini vile vile tuambiwe sasa ukomo kwamba katiba kuvunjika kwa kikundi ikitokea ni nini sababu zitapelekea kuvunjika kwa kikundi, na je kikivunjika kila mwanachama atapata haki zake kwa namna gani, lazima ielezwe ndani ya katiba. Mwisho kabisa lazima tuambiwe sasa marekebisho ya katiba. Kama imetokea kwamba sasa tunahitaji kurekebisha katiba, ni hatua zipi zitafuatwa ili turekebishe katiba, tuibadilishe. Hiyo ni katiba. Lakini vile vile tutakuwa na muundo wa utawala. Yaani tujue sasa kwamba uongozi wetu utakuwa umegawanyikaje na kila mmoja atakuwa na jukumu gani. Nani ataanza, nani atakuja, nani nina shida hii niende, labda kuna kuwa na uongozi, labda kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina, lakini kuna kamati mbalimbali na kila kamati inakuwa na majukumu yake. Kwa hiyo vitu hivyo vyote, lakini sambamba na hilo lazima kuwe na barua ya utambulisho kutoka serikali za mitaa. Kule kikundi kinakofanya shughuli zake, kikundi kinajulikana huwa kiko mtaa fulani, kata fulani. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa husika atawaandikia barua. Atawaandikia barua ya kuwatambulisha kikundi fulani kina wanachama fulani, ke wangapi, me wangapi, wanashughulika na shughuli 1 2 3, anawatambua. Kwa hiyo baada ya kuwa na hizo nyaraka zote hapo unaweza kukubaliwa sasa kusajiliwa, ambapo utapewa utaratibu wa namna gani ujisajili. Asante.
Asante sana Hanifa Mzee, afisa maendeleo ya jamii kutoka Halmashauri ya Jiji la Mwanza, kitengo cha usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, kwa ufafanuzi huo mzuri. Na nikiwa naendelea mbele, swali linalofuata sasa, kuna miongozo yoyote iliyoandaliwa tayari kurahisisha uandaaji wa nyaraka hizi?
Miongozo ipo. Serikali imeandaa miongozo ambayo mwongozo wa kwanza ni kijitabu ama kinaitwa mwongozo wa usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, ambacho kijitabu hichi kilitoka Januari 2021, na kingine pia kinaitwa ni kijitabu ama ni mwongozo wa usajili ama wa uandaaji wa katiba, kama alivyoelezea Dada Hanifa hapo, uandaaji wa katiba kwa ajili ya vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Pamoja na taratibu zingine ambazo zimeandaliwa katika level ya halmashauri, lakini pia miongozo ambayo imetoka kiserikali kitaifa ni hii miwili. Asante.
Okay, nashukuru dada Mary Ngasa kwa jibu zuri. Dada Hanifa, usajili wa vikundi unafanyika kwa njia gani?
Asante. Kabla sijazungumzia hilo, naomba niongezee hapo kwa dada Mary kwamba kuna miongozo yote ambayo imeandaliwa. Mbali na kuwa tumeandaliwa hivi vijitabu na ambavyo vinahusu mwongozo wa usajili na mwongozo wa uandaaji wa katiba, ni kwa kutumia miongozo hii sasa hivi vijitabu, kwa sababu kumpelekea mwananchi kijitabu aanze kusoma inakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo kupitia vijitabu hivi tumewarahisishia, tumewawekea dondoo ndogo ndogo za kufuatisha katika kuandaa hizo mahitaji zao, yani kuandaa hizo katiba zao. Kwa mfano kama sisi halmashauri ya jiji la Mwanza tumeandaa Mwongozo wa namna ya kuandaa katiba kama nilivyokuwa naielezea pale awali. Kwa hiyo kuna ukifika ofisi yoyote ya kata, kwa afisa maendeleo yoyote wa kata, kwa halmashauri ya jiji la Mwanza, ukiomba tu mwongozo huo utapatiwa. Lakini vile vile ukifika halmashauri ya jiji la Mwanza kitengo cha usajili utapatiwa mwongozo huo ambao ni karatasi kama mbili tu. Kwa hiyo ndani pale pamekueleza sehemu ya kwanza tunataka kitu gani, sehemu ya pili iwe na hiki na hiki, sehemu ya tatu mpaka sehemu ya mwisho. Kwa hiyo mwananchi akichukua tu ile pale ule mwongozo anaweza tu kuandaa katiba iliyo nzuri kama inavyohitajika katika mwongozo wa kijitabu.
Okay.
Lakini pamoja na hayo, baada ya kuwa umekamilisha nyaraka zote kama nilivyoeleza pale awali, sasa unapaswa kujisajili vipi? Tunajisajili kwa njia ya kielektroniki. Usajili wetu ni kwa njia ya kielektroniki, kwamba ni kwa njia ya mtandao. Badala ya kubebana na mamizigo mengi kuja nao ofisini, sasa tunakupa tu website, unaingia huko. Pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi za matumizi ya mitandao, sio vijijini, sio mijini, kwa sababu kuna mtu mwingine ana simu lakini kazi yake kubwa ni kupiga na kupokea, aidha kutuma message. Lakini sasa kumbe simu zetu zinaweza zikaturahisishia zikafanya kazi zingine. Kwa hiyo kuna website hii ambayo imetolewa ambayo ni https://cmg.bot.go.tz/cmg portal/ una login. Baada yani ukiingia kwenye huu mfumo ukiwa una login utatengeneza account. Baada ya kuwa umetengeneza account, kwa sababu utakuwa umechagua lugha, itakuwa inakuongoza kwamba weka taarifa za kiongozi, weka taarifa hii, weka taarifa hii. Yani unaweka zile nyaraka zote ambazo nimeziongea kule nyuma, zitaingizwa hapo. Baada ya kuwa umeingiza hizo nyaraka zako zote, sasa wewe utasubiri kupata majibu. Sisi kwa level ya halmashauri tutapokea. Tukiingia kwenye mfumo tutakuta kwamba umetutumia zile taarifa. Tukiingia tutazikagua kama zote ziko sahihi kama zinavyotakiwa. Maana yake sisi tuna hatua tatu sasa ili tuweze kupata cheti kutoka kwa kitengo chetu cha usajili. Sasa tunamtumia mkuu wa idara wa maendeleo ya jamii. Mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii ataangalia na kuhakikisha kwamba, kudhibitisha kwamba ni sahihi. Atamtumia mkurugenzi wa halmashauri husika. Mkurugenzi wa halmashauri naye atazirudisha sasa kwamba ni sawa au si sawa. Kama si sawa, tunasema tuta reject, zitakurudia wewe, kwamba na pale tutakuwa tumekuandikia kwamba zimekataliwa hizi, zimerudi labda kwa sababu hii, haujaweka katiba au katiba yako haijafuata mwongozo, utaona pale. Lakini kama zitakuwa sahihi, maana yake zitakuwa zimethibitishwa kwa ajili ya kupata cheti. Kinachofuata hapo ni kuprinti cheti ambacho cheti chetu kinakuwa pale kina jina lako, kina namba ya usajili ambayo namba yako haitafanana na mtu yoyote Tanzania nzima. Yaani namba ikitolewa ni ya kwako tu. Tukitapoingiza tu namba yako tutajua hichi ni kikundi fulani, kiko sehemu fulani, tutapata taarifa zako zote kupitia kile cheti. Asante.
Okay, naona umetujibu vizuri kwamba ni mamlaka gani inayofanya usajili wa kutoa cheti. Nasema ni halmashauri.
Ndio.
Okay. Na nini wito wa serikali kwa wananchi kuhusu usajili wa vikundi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Serikali ina nia nzuri sana na njema sana kwa kuwataka vikundi vidogo vya kijamii vijisajili ili kupata faida kama tulivyozisema pale mbele, faida za kutambulika, faida za mafunzo, faida za kuinuliwa kiuchumi. Sasa wito mkubwa kabisa wa serikali ni kwamba wananchi wajitokeze, wana vikundi wajitokeze, waichangamkie fursa hii, wajisajili ili waweze kuondokana na migogoro na changamoto zilizoko za kuishi nje ya kutokusajiliwa na waweze kupata faida hizi kubwa kubwa ambazo kama nilivyotaja pale mwanzo, kubwa kabisa ni kuinua kiuchumi na kuondoa umaskini. Lakini pia katika kusajili kama alivyosema pale dada Hanifa mwanzoni, zipo changamoto na tumetoa hii elimu ili wananchi waelewe waweze kuondokana na baadhi ya hizo changamoto. Lakini pili, pale ambapo inaonekana bado kuna changamoto, wasisite kuwasiliana na afisa maendeleo aliyeko katika ofisi ya kata, ama wanaweza wakasogea katika ofisi za halmashauri ya jiji la Mwanza ama halmashauri ya jiji lolote ambalo wao wapo kwa ajili ya kuweza kupata msaada zaidi. Na wakifika katika ofisi za halmashauri ni waulizie ofisi ya afisa maendeleo ya jamii na kitengo cha usajili.
Ofisi
ya afisa maendeleo ya jamii, kitengo cha usajili.
Kitengo cha usajili.
Ndiyo.
Asante kwa maelezo mazuri. Labda kuna msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa na yuko kwenye kikundi lakini hafahamu kama kile kikundi kimeshatimiza usajili. Ni nini ambacho kinaweza kikamfanya atambue? Kuna namna gani mtu huyu mnaweza mkampa elimu kwamba ili ajue kikundi alichopo kama kimekwisha kukizi vigezo hivi, afanyeje?
Mtu yeyote aliyeko kwenye kikundi, ili kutambua kikundi chake kimesajiliwa, ni lazima aione hati ya usajili, ambayo hati hii haifanani na kikundi kingine. Yaani inaweza kufanana tu pale juu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Halmashauri ya Jiji la Mwanza, lakini namba ya usajili ni tofauti. Tarehe ya usajili inaweza zikawa zinafanana au ni tofauti, lakini vile vile pale chini kuna barcode, ambayo ile barcode kama kwa watu wenye simu ukiiskani itakuletea taarifa zote za kikundi husika. Yaani ile barcode haifanani na kikundi kingine. Taarifa zilizoko pale ni za kikundi kile husika.
Okay. Basi tukiangalia muda wetu hapa unakimbia, tunatoa nafasi kama simu mbili tatu kwa wasikilizaji ambao wanatusikiliza hivi sasa kupitia 103.3 Living Water FM Radio katika kipindi hiki maalum na elimu hii ambayo imetolewa. Na wewe msikilizaji, una kitu labda hujafahamu vizuri, ungetamani kufahamu kuhusiana na haya tuliyoyaongea kuhusiana na taratibu zote za kusajili vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Namba zetu ni 0744 95 40 68 na 0687 71 55 90. Hizi ndio namba ambazo unaweza ukatupigia na ruhusu kama simu tatu hivi. Ndani ya studio tuko na Mary Ngasa, ni mkaguzi idara ya huduma ndogo za fedha, Benki Kuu ya Tanzania kutoka Dar es Salaam. Ametoka Dar es Salaam, amekuja kututembelea Mwanza kwa ajili ya elimu hii. Pia tuko naye Hanifa Mzee, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza, kitengo cha usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Laini zangu ziko wazi kwenye laini hapa. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za kwako?
Ni njema kabisa. Nazungumza na nani kutokea wapi?
Mimi unazungumza na Nyamiambo kutoka kijiji cha Biseria, wilaya ya Butiama.
Wilayani Butiama.
Mzee.
Karibu, swali lako katika haya ambayo tumeyaongea.
Mimi nataka niulize mzee, je, ukiwa umeshasajili hicho kikundi alafu mtu akaleta usumbufu kwenye hela, kwa kuwa umeshasajili mnaweza kwenda kumkamatia bila shida yoyote?
Okay. Dada Hanifa, swali zuri kwamba kama kikundi kimeshasajiliwa na mtu akaleta shida, je, mtu huyo unaweza kwenda kumshtaki na kukamata chochote? Swali hili limetoka Butiama na anasikiliza hivi sasa msikilizaji huyu.
Asante, asante msikilizaji kwa swali zuri, maana hii inakuwa ni changamoto ya vikundi vingi. Na ndio maana tunasema kuna umuhimu wa kuvisajili hivi vikundi. Kwa nini tunavisajili hivi vikundi? Ni kwa sababu ya changamoto kama hizo. Yaani kuna mtu anaweza akakopa pesa katika kikundi hiki, akishakopa huyo anaondoka anaenda kikundi kingine. Ndio maana usajili huu uko chini ya sheria. Kwamba una sheria ambapo hata kama inatokea kwamba imetokea sasa tunapelekana mahakamani, kuna sheria ya kurejelea. Na ndio maana tunataka tuone katiba yako, kwa sababu kupitia katiba yako itakuwa imeeleza namna gani mkopaji anatakiwa akope. Watu wengine wanasema kuna mdhamini labda ndani ya kikundi, ikitokea hajarejesha kwa wakati, mdhamini anaweza kurejesha. Ikitokea mdhamini hajarejesha, basi hatua gani zitakazochukuliwa ambazo zinakuwa ndani ya katiba yenu. Kwa hiyo hatusemi tu kwa sababu umeshasajiliwa sasa twende tukakamate mali zako. Hapana, lazima tufuate kanuni na taratibu. Yaani hatutumii kwamba hicho ikiwa ni kigezo cha kwenda kumhalasi mtu yoyote, isipokuwa lazima tufuate sheria na kanuni. Kwa hiyo ikitokea mtu amechukua pesa kwenye kikundi, tunafuata kanuni na taratibu, na katiba yetu itatuongoza namna gani tumchukulie hatua. Hata tutakapompeleka mahakamani kuna sheria ya kurejelea. Asante.
Asante dada Hanifa. Simu ya pili katika simu tatu ambazo tutapokea kwenye laini hapa. Hello.
Habari.
Ni nzuri, habari yako?
Salama.
Naongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na Janet Ngoi, niko Buhongwa.
Janet Ngoi, uko Buhongwa.
Karibu Janet, wageni wanakusikiliza.
Mimi nilikuwa naomba kujua kwamba hichi kikundi kikishajisajili kuna kodi yoyote inatakiwa ilipe?
Hiki kikundi kikishajisajili, kuna kodi yoyote kinatakiwa kilipe, dada Mary?
Asante sana ndugu mtangazaji, asante sana Janet kwa swali lako zuri kabisa. Labda tu kama umetusikiliza toka mwanzo Janet, nimezungumzia faida, nimezungumzia malengo ya serikali, tumezungumzia taratibu. Hakuna mahali popote tumeona kuna haja ya kikundi kulipa kodi au bwana kikundi kulipa kodi. Kinachotakiwa sasa hivi ni usajili. Kinachotakiwa sasa hivi ni kuvitambua. Hakuna mahali popote penye masuala ya kodi.
Okay.
Huu ni usajili tu. Kwa hiyo uwe na amani dada yangu pamoja na wanakikundi wenzako wote, naomba muendelee na usajili kwa raha na amani kabisa.
Asante, nafikiri tutakuwa wamesikiliza simu ya mwisho hapa kwenye line.
Asante sana.
Hello. Hello. Karibu, nazungumza na nani kutokea wapi?
Nazungumza na Andrea Masaga kutoka Magu.
Andrea Masalu kutoka Magu. Karibu Andrea.
Masaga.
Okay, Masaga, karibu Andrea Masaga, karibu.
Nashukuru kwa waelimishaji hao kutoka makao makuu. Sisi hapa hilo jambo limetukuta maeneo yetu hapa Magu, lakini tukawa na sintofahamu, watu wakawa wamefika kwa sababu kwamba sheria za serikali zinabadilika. Leo unaweza ukasajili kikundi na hatimaye tena serikali ikageuka, tukaanza kulipia mapato, wakati sisi wenyewe tunahangaika kuhusu hela zetu wenyewe na tunaunda vikundi kwa sababu ya kusaidiana. Na hapo hapo tulisajili vikundi hapa awali, lakini tunaambiwa kwamba hiyo siku usajili wetu umeshabadilishwa tena mfumo mwingine.
Okay.
Sasa tunajikuta sasa sisi kama jamii tunakuwa na mahangaiko ya kwamba mara mfumo huu mara mfumo huu, wakati tumeshasajili, lakini ile usajili unakataliwa tena, tuanze mwanzo kusajili.
Okay, asante kwa maswali yako mazuri, na dada Mary hapa atajibu.
Kwa hiyo
Dada Mary, nadhani tumemsikiliza Bwana Andrea Masaga anasema wanaweza wakasajili, baada ya usajili tena serikali ikaanza kuwatoza kodi. Lakini pia anasema mnaweza mkasajili halafu baada ya muda mnaambiwa tena usajili huo hautambuliki, unahitajika usajili mwingine. Hayo yamewakuta, unasemaje juu ya hilo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana Bwana Andrea Masaga. Tunatambua kabisa imeonekana wazi kwamba kuna sintofahamu kwa Bwana Andrea hapa kwa kuhofia kwamba kuna labda makato au kuna labda kubadilika kwa taratibu za usajili. Lakini labda nimueleze tu kwa kifupi kabisa, usajili huu unatokana na sheria ya huduma ndogo za fedha ambayo ilitungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2018. Na sheria hii inavitambua vikundi vidogo vya kijamii vya huduma ndogo za fedha na huduma zinazotolewa na vikundi hivyo. Na kama unavyofahamu, pale nyuma kulikuwa hakuna sheria ya kuvitambua vikundi au taasisi ya huduma ndogo za fedha. Kwa hiyo usajili ulikuwa unafanyika ndio, lakini ulikuwa ni usajili wa vikundi kama vikundi. Lakini hii tunazungumzia ni vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Hapa ni katika masuala ya fedha. Kwa hiyo sheria hii ni mpya kabisa, nimtoe hofu Bwana Andrea, sheria hii ni mpya kabisa. Taratibu hizi ndio zimewekwa, na taratibu kama alivyoziona ni taratibu ambazo ni rahisi kabisa na hakuna dalili ya kuwa na kodi hapa. Hapa tuko kwenye usajili, kikundi kisajiliwe, kikundi kitambulike, kikundi kipate cheti, zipatikane fursa za mafunzo. Tunajua wapo wakina nani, wapo sehemu gani, wana changamoto gani, wapewe elimu sahihi kutokana na kikundi kilivyo kwa asili yake, kwa nature au kwa asili ya shughuli zake, wanapewa elimu sahihi. Na hiyo ndio lengo kubwa zaidi la usajili huu na lengo kubwa zaidi la sheria hii.
Asante sana, ni kushukuru dada Mary Ngasa, mkaguzi idara ya huduma ndogo za fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam kwa kuja kanda ya Ziwa Mwanza kutuletea elimu hii. Lakini pia ni kushukuru sana Hanifa Mzee, afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza kitengo cha usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, kwa kuja na kutupa elimu hii. Napenda nikueleze ndugu msikilizaji ambaye unatusikiliza, yamkini umekuta kipindi kiko katikati. Kipindi hiki kilikuwa ni elimu kwa umma kuhusu usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, kwa mfano vikoba. Na kama umekikuta kipindi hiki katikati, basi tunakusihi karibu katika kutazama katika YouTube channel yetu Living Water Plus TV. Baada ya muda si mwingi utakipata kipindi hiki kule na utasikiliza elimu hii yote ambayo imetolewa. Lakini kama kuna chochote ambacho unataka kufahamu zaidi, endelea kufuatilia 103.3 Living Water FM Radio. Tutazidi kukujuza kadiri jinsi tunavyoendelea kupokea elimu hii zaidi. Dada Mary Ngasa, kwa maneno machache ya mwisho tukiwa tunamaliza kipindi chetu, kwa watu wa Mwanza, kanda ya Ziwa yote na Watanzania wengine ambao wanasikiliza hivi sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ninapenda kabisa kutoa neno langu moja kubwa ni kwamba niwahusie na niwashauri wananchi wa Mwanza wakiwa kama wana vikundi wajitokeze kwa wingi, wajisajili ili waweze kupata faida, waweze kunufaika na mipango endelevu ambayo yuko mbele yetu kwa ajili ya kuvitambua na kuviongezea faida za kiuchumi vikundi hivi vilivyopo vya kijamii vinavyoendelea kufanya shughuli zake za huduma za fedha kwa wanavikundi wake. Lengo la serikali ni lengo zuri kabisa kama tulivyoliona, ni lengo kubwa kabisa la kuvirasimisha ili viendelee kufanya shughuli zake zikiwa ni shughuli rasmi, zikiwa ni shughuli zinazotambulika katika level ya halmashauri, level ya kitaifa, na ambayo ni level ambayo itatuongezea faida sisi wananchi wote, kuona kwamba kuna upatikanaji wa huduma za fedha kwa kila mhitaji wa huduma za fedha.
Asante sana dada Mary Ngasa. Dada Hanifa Mzee, neno la mwisho wakati tunahitimisha kipindi chetu.
Asante ndugu mtangazaji. Neno langu la mwisho zaidi ni kuhamasisha na kuwasihi wananchi kupokea na kuitumia fursa hii vizuri, kwa sababu fursa hii ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Kwamba swala hili unaposajili kikundi si kwamba tu utakuwa umesajili, lakini vile vile inakuhakikishia usalama wa mali zako, inakuhakikishia usalama wa kile unachokifanya, kwa sababu kitakuwa kiko kisheria na kiko halali. Kwa hiyo utafanya kitu chako katika hali ya usalama zaidi. Asante.
Asante sana ndugu msikilizaji, walikuwa ni wageni wetu katika kipindi maalum hiki cha elimu kwa umma kuhusu usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha vikoba kutoka Benki Kuu ya Tanzania Dar es Salaam. Tulikuwa naye Mary Ngasa ambaye ni mkaguzi idara ya huduma ndogo za fedha, na kutoka jijini Mwanza tumekuwa na Hafsa Mzee akiwa ni afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza, kitengo cha usajili wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Kukuendeshea kipindi hiki ulikuwa nami Elisha Thomas Giligili. Niseme asante kwa kuwa nasi pamoja. Endelea kuisikiliza 103.3 Living Water FM Radio. Karibu katika YouTube channel yetu Living Water Plus. Utakuta kipindi hiki kule na utajifunza mengi ambayo umeyasikia kutoka hapa.
Benki Kuu ya Tanzania inawahimiza wananchi kufanya usajili kwa vikundi vyote vilivyoanzishwa kwa lengo la kufanya biashara ya huduma ndogo za fedha inayojumuisha ukusanyaji wa michango na utoaji wa mikopo kwa wanachama wao. Iwapo utakumbana na changamoto zozote wakati wa usajili au kwa maelezo zaidi, tafadhali wasiliana na afisa maendeleo ya jamii katika ofisi ya halmashauri iliyo karibu nawe kwa ajili ya msaada zaidi. Imetolewa na Idara ya Uhusiano wa Umma, Benki Kuu ya Tanzania.